Kama mwanamke katika uongozi, uteuzi huu unaongeza utofauti wa uongozi katika mipango ya afya na ya kimataifa, ikionyesha umuhimu wa uwakilishi na ujumuishi katika kushughulikia changamoto za afya za kimataifa. Uteuzi huu ni hatua muhimu kwangu binafsi na kwa taaluma ya afya ya umma. Inatambua ujuzi wangu, kujitolea kwangu na michango yangu katika kudhibiti malaria na afya ya umma, ikithibitisha kazi ngumu na kujitolea ninavyowekeza katika kupambana na malaria na kuboresha matokeo ya afya nchini Tanzania. Kuwakilisha nchi yangu katika ngazi ya juu kama hii ni chanzo cha fahari kubwa kwangu binafsi na natumaini mafanikio yangu yatatia moyo Watanzania wengine, hasa wataalamu na vijana, kufuata taaluma katika afya ya umma na kujitahidi katika ubora. Nafasi hii inaleta jukumu kubwa la kuongoza na kuathiri vyema juhudi za kudhibiti malaria. Pia inatoa fursa ya kuleta maarifa na mitazamo ya ndani kwenye mikakati ya PMI. PMI imeanza Tanzania toka mwaka 2006 na PMI mpaka sasa hivi imeweza kutoa kwa zaidi ya milioni 747, hizi ni dola za Kimarekani, kwa serikali ya Tanzania. Na PMI pia ilianzishwa na rais mstaafu wa Marekani aliyekuwa anaitwa George W. Bush. Na PMI inafanya kazi na Wizara ya Afya Zanzibar pamoja na bara. Na bajeti yake ni ya kila mwaka. Bajeti ni karibu milioni 44 za dola za Kimarekani. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba kila mwaka timu ya kutoka PMI inakaa pamoja na Wizara ya Afya bara pamoja na visiwani katika muda tofauti ambao utakuwa umepangwa na umekubaliana pamoja. Kwa hiyo PMI haiji na kusema kwamba tuna hela hizi hapa tunataka kufanya hiki, hapana. PMI inakaa pamoja na serikali ya Tanzania na kukubaliana maeneo gani yaelekeze hizi juhudi.